Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika sekta ya siasa. Kumelipuka haswa katika chama cha ODM. Kiongozi wa sasa ambaye ni Oburu Odinga ametangaziwa hatari kubwa ya kuondolewa katika nafasi ambayo anashikilia. Vita vimeanza rasmi. Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo amejitangaza yeye mwenyewe kwamba ndiye kaimu party leader, kiongozi wa chama cha ODM, wala sio Oburu Odinga. Sasa kumelipuka katika chama cha ODM. Naomba kuiweka sauti yake akijitangaza yeye ndiye kiongozi wa chama cha ODM, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua mbona ama sababu ni zipi zimechangia Orengo kujitangaza yeye mwenyewe. Kabla niweke hiyo sauti, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kana, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Tumsikize James Orengo.
Harambee! Na mjue katibu mkuu ya ODM ni nani, na kwa sababu Oburu hawezi, sasa Orengo is the acting party leader of ODM. Asante.
Umesikiza sauti ya James Orengo vile amejitangaza kwamba yeye ndiyo kiongozi kaimu wa chama cha ODM. Now, I want to put James Orengo's remarks into perspective so that we can really understand what is really happening in ODM political party. Kwa nini James Orengo anajitangaza kwamba yeye ndiye kaimu kiongozi wa chama cha ODM? Point number 1. Oburu Odinga will be withdrawn. Vita vimeanza rasmi. Oburu Odinga ataondolewa katika chama cha ODM wakati wowote kuanzia sasa. Na sasa hivi ametumika vya kutosha. Unajua chochote ambacho kimefanyika kuna siri ya ndani ambayo huwezi kuijua. Na wataanza kimchezo, kisha baadaye utaona yeye akiondolewa kwa sababu wameharibu chama. Hao ndio walikuwa wanaimba two term, two term, kisha baadaye wamegeuka, wameanza kusema hatujaanza sijui mazungumzo ya hapa na pale, lazima tunataka zoning, sijui nini, sijui nini. Sasa hiyo ni njia moja ya kuharibu chama ambacho kiliwekwa msingi kwa miaka 20 kupitia uongozi wa hayati Raila Odinga. Na lisemwalo lipo kama halipo laja. Na ikumbukwe ya kwamba Oburu Odinga hakuchaguliwa, hakuteuliwa kama kiongozi wa ODM halisi. NDC haikuandaliwa, National Delegates Convention haikuandaliwa, ila tu hivi majuzi tuliweza kushuhudia wakiandaa kitu kinaitwa sijui Special Delegates Convention, ambapo huwezi kuuliza swali. Sasa wakasema hiyo ndio tutapitisha. Nikaona Junet Mohamed akisema tumepropose Oburu Odinga ndiye atakuwa kiongozi. Wangapi wanamuunga mkono? Hakukuwa na ushindani vile kuna kuanga katika chama chochote cha kisiasa. Hata Raila Odinga wakati alikuwa hai walikutana Simba Arati kutafuta uongozi wa chama cha ODM kuonyesha demokrasia halisi katika chama, lakini akamshinda Arati wakati huo. Sasa hivi Oburu Odinga yeye hataki mpinzani, ila tu waliweza kumpitisha kupitia Junet Mohamed hapa na pale. Kwa hivyo Oburu Odinga ataondolewa kwa sababu hakuteuliwa, hakuchaguliwa kidemokrasia. Number 2, mbona Orengo akajitangaza kuwa kaimu kiongozi wa ODM? Number 2, Linda Mwananchi will take over ODM political party. Vile kunaonekana, tumeona Edwin Sifuna akiendelea kusisitiza na kusema ya kwamba yeye ndiye katibu mkuu wa chama cha ODM licha ya yeye kuondolewa. Yaani amekuamilia hapo kama parasite. Unaona sasa? Na huyu mwingine ambaye anaitwa James Orengo sasa amejitokeza kwa kusema ya kwamba yeye ndiye party leader, kumaanisha Linda Mwananchi liwe liwalo, liwalo na liwe, hatimaye wanataka kukichukua chama cha ODM kutoka mikono ya Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed kwa sababu wameshindwa uongozi katika chama cha ODM. Ni kivipi sasa watu wanajiuliza, ni kivipi wanaweza kuchukua chama kutoka kwa Oburu Odinga? Nani ako na certificate ya chama cha ODM? Ni Edwin Sifuna. Tuliweza kuambiwa hiyo siri kupitia aliyekuwa mbunge wa Makadara. Alituambia mwenye ako na certificate, cheti halisi ya chama cha ODM sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna. Ndio maana sasa wameanza kujitangaza na kujiweka, nani atashikilia nafasi hii, nani atashikilia ile, nani atashikilia ile, ili kuongoza chama cha ODM. Na hivi majuzi na hawa wengine akina Gladys Wanga tumewaona wakipiga nduru hapa na pale wakisema ya kwamba lazima waheshimiwe. Catherine Omanya akasoma yale ambayo waliweza kupitisha Central Committee, wakasema lazima UDA licha ya kuwa katika serikali jumuishi waweze kuwaheshimu. Ni kwa sababu mahitaji yao hayajashughulikiwa na hayaendi kushughulikiwa katika muungano ule wa UDA na ODM, na wameona hatari kubwa imeanza kuonekana. Ndio maana kelele imeanza kutanda hapa na pale. Je, naomba kuuliza swali. Ikiwa James Orengo atachukua uongozi katika chama cha ODM, anaweza kufufua chama hicho kisiasa ama kimezama? Taniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to our WhatsApp groups and on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.